Mama wa kambo vile alitumana mimi ni uwawe, ye mwenyewe alijua akikuja mimi nitamjua. Ndio kwa maana alitumia ndugu yake ili akuje adunge kivuli changu niweze kukufa. Mbali ninashukuru Mungu maana hiyo mpango yake haikuweza. Wakati ninafungiwa nyumba na mke wangu, napata sasa hatuwezi kaa na yeye, yani inaniumanga sana. Hata kama sahii inaniuma sana nikiona hatukai pamoja na yeye, nikiona sijaomba ama kusoma Biblia, hiyo inaniumanga sana kabisa. Naonanga ni kama nimetenda dhambi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Maana mimi asubuhi nimejiwekea kuamka kusoma Biblia na kuomba hili ndo niweze kutoka. Ipo siku, ipo siku, ipo siku atakukumbuka. Ipo siku, ipo siku, ipo siku atakukumbuka. Matatizo yako ni ya muda, usichoke, usife moyo. Ipo siku, ipo siku, ipo siku atakukumbuka. Muombe Mungu, inua sauti, mwite Bwana, atakukumbuka. Usikufe moyo, usibabaike, mwite Mungu, Mungu yuko. Usitetemeke wala kuhangaishwa, Mungu yuko, oh Mungu yuko. Ipo siku, ipo siku, ipo siku atakukumbuka.
Hello guys, wherever you're watching us from, this is Semana EddyMacks at EddyMacks TV Trends, where we bring you hot stories, human interest stories from all corners of life. Na leo ukiona kando yangu niko na msanii, pia anajiita mwanasiasa, lakini mwenyewe atatuambia zaidi. Ako na story bomba kabisa, story ambayo itakutia moyo ukiwa pale nyumbani. So please, without further ado, allow me to let him introduce himself. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Patrick Blessings. Mimi ni Mluya, natoka Busia, mahali panaitwa Butula, kijiji kidogo kinaitwa Nekayua. Na mimi pia ni mwanamuziki, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na nashukuru wa Kenya kwa hii nafasi mmenipa, na namshukuru Mungu pia, nasema ni asante.
Mbona ukaitwa tu Patrick Blessings? Kumaanisha baraka unazo.
Yeah, niliitwa Patrick Blessings maana mimi nimezaliwa kwa polygamy. Babangu alikuwa ameoa wanawake wawili na mke mmoja ambaye ndo mama mkubwa, yeye hakufanikiwa mtoto kijana, na mimi ndo mtoto wa mke wa pili, na mimi ndo nilizaliwa kijana kwa wasichana watatu, kumaanisha wasichana wote ni watano kwa mimi kijana mmoja. Yeah.
Huwa nasikia polygamous families zinakuanga na mambo mengi.
Yeah.
Sijui kwako imekuwa vipi kwamba umesema wewe ni mtoto wa mke wa pili.
Yeah.
Hamkupatana na vita za kijamii?
Okay, polygamy family ni by the way ina uchungu sana, na unakuja unapata mtu kama mama wa kambo ambaye ndo mamangu mkubwa, mimi hakunipenda na hata hakunifurahia sana nikae katika, kwa hiyo nijulikane kama mtoto wa hiyo boma. Amenitesa kwa muda mrefu. Nimeishi maisha ya uchungu, nimeishi maisha ya vita. Mamangu, mama wa kambo, yeye ametoka katika familia ya waganga, so alitumia hata madawa kumfukuza mamangu asiweze kukaa na babangu. So unakuja unapata mamangu alikaa kivyake na babangu alikaa na mama wa kambo. Sasa sisi kwa sababu baba ndo alikuwa anatusomesha, ikakuwa sasa baba ametuweka tukae na mama wa kambo, na ikawa mama wa kambo mimi hakunitaka sana, hata amenipitisha katika mapigo, amenipitisha katika mateso mengi. Nimekuwa naishi tu maisha ya mapigo kwake, so sikuwa na maisha ya raha, imekuwa tu ni maisha ya mateso. Yeah.
Umesema baba yako alioa mke wa pili licha tu apate mtoto kijana.
Yeah. Ndio, yeah.
Hiyo ilikuwa uamuzi wake ama uamuzi wa jamii kwa jumla?
Okay, nikirudi nyuma, mamangu wa kambo vile yeye hakujaliwa kuzaa mtoto kijana, alikuja akaletea mamangu wa kambo, akamletea mwanadada fulani ili aweze kupata na yeye mtoto kijana, achukue huyo mtoto.
Mbali hiyo ilikuwa ni wazo ya mwanadamu, haikuja ikafaulu.
Ni mama yako alileta huyo mwanadada ama mama wa kambo?
Mama wa kambo ndo alimlete, maana alikuwa na wivu na mamangu. So yeye hakutaka mamangu akae katika hiyo familia, alitaka mamangu yeye asijulikane kwa hiyo familia. Ndiposa akaenda akatafuta tu mwanadada akamlete ili aweze kupata mtoto na babangu, mtoto kijana, ili aweze kumweka kwa laini ya watoto wake, lakini haikuwezekana.
Sasa ikakuwaje ule mke wa tatu sasa aliletwa pale mamako akiwa kwenye boma, aliweza kuolewa ama ni kuzaa tu kupata mtoto walipata?
Hakuweza kuolewa, maana hata yeye hata ungemwangalia vile alikuwa, yeye sio hakuwa kuolewa. Juu ungeona hata yeye ni kuongeleshwa, aliongeleshwa tu ili akuje kuzalia baba yangu, lakini hata babangu hakuwa anampenda kwa sababu ni ile kitu ya kufosiwa, ya kusukumiwa. So babangu hakuweza kupenda hilo, na hata hawakukaa, maana ule hakuwa kuoleka, alikuwa tu wa kupita. Yeah.
Sasa mamako alikuwa ameishi kwenye boma moja na ule mama wa kambo.
Yeah. Yeah.
Huwa nasikia Waluhya wanaweza weka wake wawili kwa nyumba moja, sijui kwenyu ilikuwaje?
Okay, tukiwa hapa Nairobi, babangu unajua alikuwa mwanajeshi, na babangu alikuwa, unajua wanajeshi ni wale watu wa kusafiri kusafiri. Nakumbuka tulikuwa mahali panaitwa Ngong. Ngong walikuwa wamepatiwa nyumba za kambi, na ile ilikuwa ni kitu kama 2 bedrooms. So unakuja unapata walikuwa wanakaa kwa hiyo nyumba moja na mama yangu sasa. Na hapo ndo vita vilikuja vikaanzia, wakakosania hapo, ndo mamangu akakuja akatoka na mama wa kambo akabaki katika hiyo nyumba, ndo akaanza kufanya hizo vituko. Yeah.
Ina maana kwamba huyu mamako wa kambo ambaye ni mke mkubwa alikuwa yuaishi ushago, sivyo?
Yeah, alikuwa anaishi ushago, maisha yake ilikuwa ni kule ushago.
Then babako Nairobi akapata mke mwingine ambaye ni mamako sasa.
Ndo babangu akakuja akapata mke mwingine ambaye ndo mamangu, na wakachukuana hapo hivyo, ndio sasa mamangu akakuja akatuzaa sisi. Yeah.
Sasa ni labda ni juu ya ile ya wivu ya mapenzi ndiyo iliyofanya ule mama mkubwa akaja huku Nairobi akaweza kuishi na mamako kwa nyumba moja, ama ilikuwa vipi? Na waliishi kwa muda gani?
Okay, huende ikawa ni hivyo, maana unajua wanawake huwa hawapendani. Sasa wakati mamangu alipokuja wakakaa, hata babangu alikuja akaenda mpaka kwa kina mamangu, although yeye hakutoa mahari kwa kina mamangu, lakini sasa mama wa kambo unajua muda wote alikuwa anaishi pale nyumbani, na vile alikuwa anaishi pale nyumbani, yeye sasa akaona ile uwivu, ndo akakuja huku na akakuja kukaa huku. But that time watoto wake walikuwa wanasomea huku, maana watoto wake walikuwa wakubwa kwa sisi, so walikuwa wako secondary na sisi tulikuwa tuko primary. So sasa hawa watoto wake ndo walikuja wakakaa huku, nao ndo walikuwa wanapatia mama yao kila information chenye kinaendelea huku. No wonder sasa mama yao akadecide kukuja hapo nini hapo Ngong, na akaanza kukaa hapo hivyo. Yeah.
Mama wa kambo ana watoto wangapi?
Okay, mama wa kambo yeye alifanikiwa watoto wawili wasichana na mmoja amekufa 2 years ago ambaye alikuwa ameshaoleka, na huyu mwingine ndo bado yuko ndo mdogo na wako naye kule nyumbani. Yeye hakufanikiwa kupata mtoto. Sasa yeye ni mtu anaishi pale kwa boma, juu alirudi sasa, turudi nyumbani, yeye anaishi pale kwa boma. Na sasa unajua yeye anajitanga yeye ndo mwenye boma, maana huyo dada yangu anajitanga yeye ndo mwenye boma, na hata ukiangalia ameingia katika maisha ya ulevi au kama mama wa kambo.
Ule dada yako sasa,
Juu mama wa kambo pia aliingia katika maisha ya kunywaji wa chang'aa. Sasa wako pale kwa boma wanafanya tu vituko pamoja. But hivi juzi ndo nilikuja nikapata ripoti huyu dada yangu alipata mume amemuoa, sasa ako kwa ndoa sahihi. Yeah.
Ule mlevi sasa,
Huyo mlevi sasa ako kwa ndoa sahihi. Yeah.
na dada zako wa tumbo moja sasa, wote pia waliweza kwenda nyumbani na mamako ama wako maisha gani na wako wapi?
Okay, dada zangu wa tumbo moja, nashukuru Mungu maana wote wameoleka, na mwenye alikuwa ananifuata na Mungu alaze roho yake mahali pema peponi, aliaga na akaachia mamangu watoto wawili wasichana. So mamangu ni mjane na mamangu ndo analea hawa watoto wako mpaka saa hii. Ni kuna hapo kuna Angel na kuna Nicole, hao ndo wanalelewa na mamangu.
Wako ushago?
Wako hapa Nairobi, hapa nini, hapa New Light, hapa Kayole. Yeah.
So mamako bado anaishi na babako hapa Nairobi
Sasa vile baba alishaaga.
au aliaga? Pole.
Baba alikuja akaaga 1996. Aliaga ni mambo na shamba, ndio mtu alibaki amemroga na akabaki ameaga, lakini alikuwa bado hajaretire kazi. Yeah.
Labda sasa hivi umesema babako ameaga, uhusiano wa mamako na yule co-wife wake uko namna gani?
Yeah. Okay, ile kitu chenye kiko, unajua mama wa kambo, nikikurudisha kwa story, babangu alikuwa na mali na alikuwa na mashamba na alikuwa na mali na vitu vingi. Sasa huyu mama wa kambo vile babangu alipoaga, ikabaki amechukua zile vitu zote. Hata mimi hakutaka niandikishwe mahali popote. Sasa hizi vitu zote ziko na mama wa kambo akaenda akauza mashamba yote na akauza kila kitu. So ikakuwa hata mamangu ile sehemu alikuwa amekatiwa mahali pake pa kujenga, pia mama wa kambo aliuza mpaka mashamba zetu pia aliuza. So ikakuwa hakuna ikakuwa sasa ni kama maadui na maadui. Maana mamangu unajua ni mcha Mungu, yeye ni mtu anaenda kanisani. Sasa kuna siku ingine walikuwa wanaongea na mama wa kambo hapa hapa tu mjini. Nilikuwa hapo kwa nyumba, mamangu akaniambia ati anaongea na ule mama wa kambo. Nikamwambia hapana, ile kitu yenye kiko msianze kubishania zile vitu. Kama yeye ameona anataka kuuza, wacha yeye juu ameuza, wacha yeye akajisaidia kivya. Hata sisi Mungu atakuja kutufungulia milango. Kwa kweli yule mama wa kambo ni mtu njia zake si nzuri. Yeye ni mtu ambaye anapenda waganga, ni mtu anapenda madawa. Hata kuna wakati mmoja tukiwa kama tumehamia, kama babangu hajakufa, tukiwa hapa Dagoretti Corner pia ashawekeanga mamangu dawa kwa vyakula na mamangu karibu akufe, ni ile tu kwa rehema za Mungu tu akakuja Mungu akamuokoa. So ni mama ambaye yeye ana ile roho ya wivu, ni mama ambaye hapendi kuona mahali pengine panaendelea.
So tunapozungumza hivi, huwa mnatembea kule nyumbani, mamako labda mnaweza kutembea nyumbani?
Yeah. Oh, nyumbani hatuwezi tembea kwa sababu wakati babangu alipokufa, huyu mama ni mama ambaye hana nia nzuri. Na mimi hata sahii ile muda nimekaa kutoka nyumbani, mimi nyumbani nikirudi tena, nikirudi story ya nyumbani, nyumbani tulipo babangu alipokufa tulikakaa huko, na ikakuwa sasa maisha hapa Nairobi haipo tena, kwa sababu yeye ndo alikuwa breadwinner, na ikakuwa sasa hakuna vile tunaweza lipa nyumba na hakuna vile tunaweza jimudu kimaisha huku Nairobi. Ikabidi tukarudi nyumbani, tukaenda maisha ya kuanza maisha ya nyumbani. Sasa maisha ya nyumbani, naye pale mamangu mzazi yeye hakuweza kukaa pale nyumbani kwa sababu huyu mama wa kambo hakuwa anamhitaji. Unaona? Sasa ikakuwa mamangu yeye alikaa huku Nairobi, na by the time hata babangu akikufa mamangu hakujua. Unaona? Na hizo wakati unajua ni ile wakati ilikuwa ni wakati wa hizi, ilikuwa radio KBC, ilikuwa 1996. Babangu amekufa 1996 tukiwa wadogo sana. Sasa unakuja unapata kukufa kwa babangu, hata mamangu alisikilia kwa radio. Maana hiyo siku kukuwa na hizi simu za mobile zenye mtu anaweza pigia mwenzake.
Unamaanisha nini ukisema alisikia kwa radio na alikuwa anaishi pamoja, ndiye alikuwa mke hiyo wakati?
Okay, hiyo wakati walikuwa wameshatengana na babangu, walikuwa wametengana, hata alikuwa anakaa kivyake. So sasa
Juu ya ule mke wa nyumbani?
je, huyo mke wa nyumbani, maana yeye alikuwa ni mtu anapenda kwenda kwa madawa, so hawakuweza kuelewana, maana ulikuwa unapata dakika kidogo, babangu alikuwa anapenda kupiga mamangu, so alikuwa anampiga. Sasa yeye furaha yake ilikuwa ni aende kwa atume zile madawa, mamangu asikuwe na maelewano na babangu. So mamangu akaona hizi vita vya kupigwa kila mara, anaumizwa mara hospitalini, ikabaki akaamua kwenda kujianzishia maisha ya kivyake. Unaona? Sasa hii maisha ya kivyake, wakati tulikuwa tunafunga shule ndo mamangu alikuwa anatukujia. Lakini sasa wakati ilipofika babangu alipokuwa mgonjwa, sasa kama amerudishwa nyumbani akiwa ni mgonjwa,
Alikuwa ameretire ama bado?
Babangu alikuwa hajaretire bado, alikuwa bado anafanya kazi kwa serikali, lakini kuna wakati yeye mwenyewe alikuwa anataka kuretire arudi ili aanze, alikuwa anataka maisha ya kwenda nyumbani ili aendeleshe maisha ya kulima na ya mifugo, lakini ikakuwa yeye vile alitaka kuretire akakatazwa, maana alikuwa hard worker na alikuwa mtu anafanya kazi na bidii sana, so that sasa serikali bado ilimfuatilia ikamrudisha bado arudi kazini. So yeye hata akikufa alikufa kama bado hajaretire. Yeah.
Okay. Sasa unamaanisha tangu mwaka wa 1996, 1996 haujaweza kurudi nyumbani kwenu?
Yeah. Okay, hiyo ni hizo tukiwa hizo miaka kutoka hizo miaka nikiwa huko nyumbani tukiwa kwa matanga, nilizidi kukaa huko, nikakaa huko hata ni vita vya mama wa kambo ndio vilinitoa pale. Sasa sikukuja Nairobi, nilienda kwa shangazi yangu ambaye ni dadake babangu ambaye anakaa tu karibu, sio mbali, lakini yeye unajua alikuwa anaona yale mateso napitia, Ndo sasa akaniruhusu niende nikakae na yeye. Sasa mimi kwenda kukaa na huyo shangazi yangu ilikuwa kama tu, juu kama babangu amekufa, tulikaa sana miaka mirefu sana, tulikaa miaka mirefu, lakini yale mateso ndio yalinizidi, yale mateso ndio yalinizidi. Kwanza mostly mimi alikuwa ameweka chuki kwangu kwa sababu mimi ni kijana, madada zangu wako anawatesa sana. So kwa sababu mimi nilikuwa mtoto kijana na yeye alikuwa hana mtoto kijana, sasa alikuwa ameweka ile chuki kwangu. So sasa mi alikuwa ananipiga. Hata I remember wakati mmoja nilikuja tukikata miti ya kukata makaa. Tulikuwa na rafiki yangu jirani, tukikata tu miti ya makaa, tukastukia tu akanikata mguu. Kunikata mguu nikahisi uchungu sana. Mama wa kambo yeye hakunipeleka hospitali. Sasa hii mguu ikakuwa mi sina vile ninaweza fanya, ilikuwa kila wakati inatoa ile uzaa, inatoa ile uzaa. So sasa mama wa kambo unajua naye pia alikuwa anauza chang'aa kwa boma pale. Sasa asubuhi anaweza nifukuza kwa nyumba penye tunalala, anasema unanukia wateja wangu mguu, unaona. So nikakuwa ninaisingi hiyo uchungu. Sasa wakati nilikuwa nauzanga hizo makaa, kuna hospitali moja nilikuwa napeleka makaa. Sasa ule mwenye hospitali kumbe hiyo wakati alikuwa akaniuliza nini nikufanya mguu, juu leo nimefunga kitambaa ya white na imekuwa black, imeturn kabisa. Nikamwambia mimi nilikatwa mguu. Akaambia nasi wake nilitibiwa bure. Sema kweli huyo daktari aliambia nasi akanitibu bure na ndo nikapata kupona mguu. Nilipopona huo mguu ndo sasa nikakuja nikaona hii maisha hapa mimi sitaweza, ndo nikakimbilia kwa shangazi yangu. Ndo sasa shangazi yangu ndo nimekaa naye mpaka nimekaa naye kwa muda mrefu sana mpaka 202. Yeah.
Na labda hii maneno yote ikitokea uko na shosho yako, hakuna watu wa familia ambao walikuja wakasimama na labda wakuja waweke wazi na msaada wowote katika hiyo familia, kwa maana kulikuwa kumeingiwa vita kama ndugu wa baba.
Yeah. Yeah. Sasa yeah. So ile jambo lenye lilikuwa hapo, babangu pia alizaliwa peke yake, alizaliwa mtoto kijana peke yake kama mimi tu vile hivyo. So unakuja unapata hakuna mtu angeweza kuja, wale walikuwa wanajaribu kuingilia ni majirani. Na sasa unajua huyu mama wa kambo ni mtu alikuwa anapenda kuhonga honga watu pesa na kununulia watu pombe. So unakuja unapata, na tena alikuwa mkali na walikuwa wamemuogopea hiyo tabia yenye alikuwa nayo. So watu kukuja pale ni mwenye alikuwa anaweza kusaidia ni huyu shangazi yangu peke yake, maana yeye ndio mkubwa kwa babangu. Yeye ndo alikuwa anakuja anamgombanisha. Bali huyu mama wa kambo alizidi hata alinifuata mpaka pale kwa shangazi yangu. Vile nilienda kujificha kwa shangazi yangu, angali bado alinifuata, hata alikuwa anajaribu kuhonga huyu shangazi yangu anikatae, yani nisikue kwa hiyo boma, maana alikuwa ameshajua mimi ndo ndakuja kurithi mali ya babangu. Yeah.
Na labda masomo yako yalikuwaje, na vile babako alipata kuaga, ulikuwa katika darasa la ngapi?
Yeah.
Masomo na ya dada zako ilikuwaje?
Okay, babangu akiaga nilikuwa class 4. Nilikuwa bado mdogo. Although nilikuwa nimeshajua jua mambo kidogo. Maana nilikuwa napenda kukaa na babangu sana, alikuwa anapenda kuniambia historia zote. Na hata wakati nilikuwa naenda nyumbani pia babu alikuwa anapenda kuniambia historia. So nilikuwa mkubwa mwenye ninaelewa vitu. Na babangu alipoaga nilikuwa niko class 4 na dada zangu hao ndio walikuwa bado wadogo. Hiyo saa hata nikikuja kwenda kwa shangazi yangu, shangazi yangu ndio ndo amenisomesha mpaka form 2. Na shangazi yangu yeye hakujaliwa kuwa na watoto. Sasa mimi ndio nilikuwa kama kijana na mimi ndio nilikuwa kama msichana. Hata mahali pale mimi ndio nilikuwa naenda kumtafutia kuni, mimi ndio nilikuwa naenda kuchota maji, mimi ndio nilikuwa napika. Yani alinichukua tu kama mtu, yani nilikuwa nafanya kazi ya msichana, nafanya kazi ya kijana. So shangazi yangu alinipenda sana na yeye hakuwa na kazi. Sasa yeye alikuwa anaenda analimia watu, ananilipia school fees. Sasa vile alikuwa analimia watu, anakuja ananilipia school fees. Sasa nikiendelea na yale masomo kwa mikono ya shangazi yangu, maana hata pesa za babangu za ritaa zilitoka mapema, bali mama wa kambo alikula, mashamba akauza, zile magari zilikuwa pia akauza. So unakuja unapata
Mamako hakupewa hata mali yoyote?
okay, mamangu hakuna hata chochote alipata pale, maana mamangu yeye alipokuja alikuja kama kila kitu kimeshaandikishwa na ikasemekana mama wa kambo yeye ndo ako na kila kitu, hata title deed, kila kitu, ID ya babangu yote yeye ndo alikuwa nazo. So unakuja unapata mamangu pale hakuna chochote alipata. So mimi nikiwa pale kwa shangazi yangu, shangazi yangu yeye ndo kama mzazi, yeye ndo amenisomesha mpaka mahali nimefika. So nilipofika nikaona Shangazi yangu anafinyika sana. Nikakuja nikaanza mambo na biashara nikiwa pale mashambani. Nikaanza mambo na biashara. Sasa on Friday kuna soko yetu kubwa ilikuwa hapo inajiita Olo Market. Hapo sasa ni huko nyumbani Butula. Sasa nilikuwa natoka Olo Market, nikitoka shuleni mimi nilikuwa nasomea Mng'ambwa. Mwanzo nilisomea Butula Boys Primary, ndio nikakuja nikatoka hapo nikaenda Mng'ambwa Primary. Sasa nikiwa nasomea pale Mng'ambwa Primary ndio ilikuwa karibu na kwa shangazi yangu, maana shangazi yangu anaishi hapo Bulindo. So nilikuwa natoka hapo ninakimbilia pale sokoni. Walikuwa watu wanatoa hizi omena sio pot. Sasa unaenda pale unapatiwa omena gorogoro moja, unatafuta tule tuvipimo tudogo tudogo, unauza pale kwa soko, unapeana pesa yenyewe, alafu faida inakurudia wewe. Sasa nikakuwa ninaendelea, nikazoea hiyo biashara, kila Friday lazima nikimbie, maana hapo ndio hiyo soko, nipate pate kitu. Sasa nilipokuwa naendelea na
So unamaanisha haukuweza kuendelea na masomo yako?
sikuweza kuendelea na masomo maana shangazi yangu alifika akalemewa.
Na dada zako walikuwa wako na mamako Nairobi?
Ah, okay, dada zangu walikuwa, huyu mama alikuwa bado alikuwa anakaa na mama wa kambo. Maana yeye hakuwa na shida na mtoto msichana, alikuwa na shida na mtoto kijana.
Oh, okay. Oh, okay.
Pale hata walikuwa wanapendana, hata shule walikuwa wanaenda, hata alikuwa anawalipia saa zingine. Unaona, so mimi mwenye alikuwa na shida sana ni mimi.
Oh, okay.
Sasa mimi ndo hakunitaka na ndio kwa maana nilikokuwa nakaa na shangazi yangu. Sasa mimi nikaona shangazi yangu anaendelea kufinyika juu yeye ilikuwa ni kulimia watu ndo apate hiyo pesa. So nikakuja nikaanzanga hizo biashara. Nikianzisha hizo biashara hivyo hivyo, nikaendelea kuuza hizo omena. Nikakuja nikaona hapana, sasa wacha nifike mahali nikaanza kununua sabuni mti moja, sukari kilo moja. Nikaanza sasa yani kupima sukari, napima kuota nne na katakata hii sabuni mti. At that time ilikuwanga 40 shillings mti mzima. So ulikuwa unauza 10 10. Sasa ulikuwa unapata faida ya 10 bob. So nikaanza kuanzisha hiyo biashara, nanunua kibiriti ile ile paketi mzima. Nikaanzisha tu biashara polepole. Nashukuru maana Mungu alikuja akaniwezesha, ikakuja ikapika. Na nikakuja nikaambia shangazi yangu, sasa mimi wacha tu utaniruhusu juu mimi mambo na shule sioni kama nitaendelea. Wacha mimi nifanye fanye hii biashara. Akaniambia, mtoto wa ndugu yangu, kama hivyo ndio umeona na umeona ni nzuri na uko na hiyo kipawa, juu hata mamako alikuwa na kipawa, wewe basi fanya biashara, fanya biashara. Kweli nikaanza kufanya biashara nikiuza vitu kwa soko. Naye sasa nilipokuwa nafanya hii biashara, kuna mzee mmoja alikuwa ananipenda sana, na huyo mzee ni mganga, alikuwa anaitwa Otieno Kanamrei, anatoka huyo mzee ni mganga na alikuwa customer wangu sana.
Mganga.
Alikuwa amefuga punda wengi, na wakati alikuwa anaenda kuvuna mahindi, sisi ndo alikuwa anatuita tukamsaidia kuvuna mahindi. Sasa huyu mzee ikakuwa anapenda, yeye anakuja anachukua sukari kwangu hapo hapo, biashara ilikuwa imepikipika, anachukua sukari hata kilo moja, anachukua sabuni, anachukua nini. So huyu mzee akakuwa ko closer sana na mimi. Alipokuwa ko closer sana na mimi, mama wa kambo akakuja akajua. Mama wa kambo alipokuwa anajua, akakuja sasa akaenda kwa huyu mzee juu alikuwa anajua huyu mzee. Akaenda akaambia huyu mzee, juu wewe unajua huyu kijana na wewe nakuona mko closer na yeye na mko urafiki na yeye sana. Nilikuwa naomba tu unifanyie favor moja. Akamuuliza favor gani? Mimi nataka uondoshe huyu kijana, nataka uwe huyu kijana asiishi. Akamuuliza amekosa nini? Akamwambia hapana, wewe usiende kwa maswali juu mimi ukinifanyia hivyo niko tayari nikupatie shilingi 10,000 na nikupatie ndama wa ng'ombe. Okay, akamwambia unataka hivyo ndio ulikuwa unataka yeye. Akasema na mimi hata miungu yangu haijaona makosa kwa huyu kijana. Unaona? Sasa alipomwambia hivyo ni kama hawakuelewana. Naye huyu mganga alikuwa anajua shangazi yangu, maana hiyo ndio ilikuwa njia moja alikuwa anapitia akienda kanisani shangazi yangu. Sasa huyu mganga alipoona shangazi yangu akipita akamuita. Akamwambia, akamuita, shangazi yangu anaitwa Awino. Akamuita Awino. Akamwambia, shangazi yangu akashindwa, na huyu mtu anakuanga tu hatari huyu. Ananiita anataka kunitoa uhai ama nini? Lakini shangazi yangu hata akienda, alienda akiwa na uoga. Alienda akiwa na uoga sana. Akasema, wacha tu nione chenye ameniitia. Lakini shangazi yangu aliona, huyu mtu akwangi mzuri. Shangazi yangu akaenda na akamwambia usiogope, najua mnaniogopa, lakini mimi nimekuitia ripoti muhimu kuhusu mke wa ndugu yako anataka kuua mtoto wa ndugu yako.
Muhimu.
Ndo akamwambia ndo shangazi yangu akakaa chini akaanza kumweleza. Ndo vile alieleza shangazi yangu akamwambia mimi amekuja amenipatia mpaka hizi ahadi, lakini mimi kwa sababu kijana hata miungu yangu hainiruhusu kumuua, maana sijaona kosa lolote, ni kijana mwenye furaha, ni kijana wa bidii, ni kijana sijai muona na vikundi vibaya. Shangazi yangu hiyo kweli ile jambo lilimchoma sana, akakimbia saa hiyo akatoka mpaka akaenda kwa ile boma yetu.
Akaenda akaanza kugombana na huyo mamangu wa kambo.
Mm.
Mamangu wa kambo akajua, ah, kwa hivyo hii siri ishajulikana.
Mm.
Aya, ikakuwa vile ilitendeka hivyo, hakurudi huko tena.
Mm.
Akakuja tena bado akaenda boma ingine.
Mm.
Kwenda hiyo boma kumbe kulikuwa hiyo boma ilikuwa ni kijiji kingine tena. Hiyo boma kulikuwa na dadangu wa boma kubwa, ile boma yenye tulitoka ndani tukajenga boma yetu. Akaenda kwa hiyo boma, na hiyo boma kulikuwa na dadangu ameoleka hapo, lakini mama wa kambo hakujua.
Mm.
Sasa huyo dadangu akaona mama wa kambo ameingia.
Dadako wa nyumba moja?
Alikuwa sasa wa ile boma kubwa ya baba zetu wengine.
Oh, okay.
So sasa ikakuwa wakati huyu kijana huyu dadangu alipoona mama wa kambo ameingia katika ile nyumba, mama wa kambo akaenda akataka kusikiza, juu alijua baba ya bwana yake ni mganga, ni muuaji mkubwa sana, na akajua vile mamangu wa kambo ameingia pale, uende kawa zile story alikuwa anasikianga mama wa kambo anataka kuniua, juu alikuwa anasikianga stories zikipigwa, uende kawa ni hiyo story amekujia. Sasa yeye akaenda pale, unajua zile nyumba zetu za nyumbani huwa unapata kuni zimewekwa pale pale kwa boma hapo kwa hizo zinaitwa sijui mkuru hizo. So sasa akaenda pale akatega sikio ili aweze kusikia nini inaongelewa pale. Kusikia akasikia ile story inapigwa pale, maana mama wa kambo alikuwa ameenda pale na ndugu yake. Na ndugu ya huyo mama wa kambo tulikuwa marafiki sana. Na sasa yeye alipoenda akasikiza story yenye inapangwa pale, kumbe ni story ya kuniua. Akasikia vile wanasema ati mama wa kambo akapewa dawa na huyu ndugu ya mama wa kambo, maana ndo tulikuwa marafiki na yeye, akapewa dawa akuje pale sokoni, kivuli changu adunge dawa kwenye ile kivuli, alafu mimi nianguke tu kighafla nife. Na ile na alikuwa ameambiwa aangalie mahali kuna jua, asiende mahali kuna nini. So sasa yeye alipokuja pale sokoni, mi mahali nilikuwa nimesimama tayari jua ilikuwa imeisha, na mahali sasa huyu anko yangu alikuwa, kulikuwa hapo ndo kuna jua.
Mm.
Lakini sasa kabla huyu anko yangu afike, naye huyu dadangu aliposikia ile story alitoka mbio, ni kama kutoka hapa mpaka Industrial. Alikimbia mbio na miguu, mbio kabisa, hata ni Mungu alimuongeza mbio, akatangulia huyu wa baiskeli. Akakuja akaniambia, ndugu yangu. Nikamwambia ni nini leo tu anauonekanangi viurahisi huku? Akasema mimi nimekuja na ujumbe, maana mama yako wa kambo amekuwa kwa ile boma nimeoleka, na baba ya bwanangu mimi namjua ni mganga, na amekuwa akimwambia na wameagana mpaka kuna pesa atapewa na ng'ombe.
Mm. Mm. Mm.
So sasa na baba ya bwana yangu amekubali kufanya hiyo hata kuna dawa inaenda kukuja, wanaenda kutumana yenye itadungwa kivuli chako na uanguke kighafla ukufe.
Mm.
Nikamwambia asante kwa kufikisha ripoti. Akasema chenye kiko uwe macho na uwe makini.
Mm. Makini.
Na yeye akaenda. Haikumaliza dakika 15 huyu akafika.
Huyu akafika.
Kufika akafikiri tu hakuna chochote kinajulikana. Yeye alipofika akaniita kama vile alikuwa amezoeanga kuniita. Nikamwambia mimi hapa niko na wateja sitaweza kufika.
Mm.
Maana nilijua penye anataka niende hapo jua iko.
Mm.
Na hapo ndo kivuli chenye anatafuta ni kivuli.
Mm.
Unaona? So sasa mimi nikamwambia ukitaka kuja kuja tuongee na wewe hapa, lakini hapo mimi siwezi fika.
Mm.
Akaniambia hapana, nakuhitaji tu haraka haraka tuongee niende.
Mm.
Nikamwambia hapana, wewe njoo hapa ama tutaongea baadaye ama kesho utakuja tuongee.
Mm.
Kwa sababu hiyo kitu hiyo trap ilikuwa ya saa hiyo, hiyo dawa ilikuwa ifanye kazi saa hiyo, haikuwezekana kesho.
Mm. Saa hiyo.
So sasa mimi nikakataa. Sasa katika lile boma yenye nilikuwa nakaa kwa shangazi yangu, kuna shemeji ya shangazi yangu ambaye ni ndugu ya bwana yake, naye pia alikuwa hata yeye pia ni mganga kivyake.
Mm. Mm. Mm.
So sasa huyu shemeji yangu, huyo shemeji ya shangazi yangu alikuwa amekuja sokoni, alikuwa amekuja kuuza kuku. Sasa kukuja hivi akapita kwa ile kibanda yenye mimi nauzia hizo bidhaa zangu. Nikamuita, shemeji habari, juu tulikuwa tumezoeana na yeye na jokes. Hata alikuwa anachukuanga vitu zangu ananilipa baadaye. Akaniambia nini mbaya shemeji, leo umeamua kuninunulia kasukari? Nikamwambia hata sukari naweza kununulia, lakini kuna kitu nataka nikuongeleshe. Nikamwambia kuna mtu amekuja hapa na ametumwa kuja aniue.
Mm.
Na ameambiwa hivi na hivi na hivi, achukue dawa adunge kivuli changu. Akasema nani huyo? Akasikia hasira imempanda. Nikamwambia hata ndio yule amesimama pale na baiskeli. Akaenda akamkemea hata akamtukana sana na akamfukuza hapo na akaenda. Ikakuwa hiyo mpango tena Mungu ameiharibu tena. Mama wa kambo hakuchoka, angali alinitafuta. Sasa nilikuwa wakati nikiwa pale kwa soko, kama imemaliza tena kama kitu kama 1 month to 2 months hivi, akakuja tena akaenda kwa mganga mwingine.
Huyo mganga alitumia sasa radi. Sasa mimi nikiwa natoka pale sokoni ilikuwa kitu saa 2 ya usiku. Mungu alikuwa ameshaniinua, nimenunua mpaka baiskeli, stock imefika, nilikuwa nimefikisha karibu sasa, nilikuwa nimefikisha stock karibu ya 15,000 na nilianza na 40 shillings. So God alikuja akaniinua, maana zile omena tulikuwa tunachukua gorogoro na 40, unauza unapata pale kitu kama 40 unaweka. Sasa nilikuwa nawekanga zile pesa until nikakuja nikaanza biashara ikiwa na 300. So nikakuwa Mungu ameniinua, nimepanda panda kibiashara. Sasa wakati nilipokuwa natoka sokoni, nimefunga maboksi zangu hapo 4 za sukari nini nini. Kufika naenda kukaribia na boma hivi, mvua ilikuwa inanyesha sana. Radi ilikuja ilinipiga, nilijipata niko chini. Mimi hata sikujijua. Nduru zikaanza sasa, wenye walikuwa nyuma yangu wakapiga nduru, wakaenda wakaambia shangazi yangu. Hapo sasa dada zangu walikuwa wamekuja kutembea huku sasa kwa shangazi yangu. Sasa wakiwa pale kwa nyumba wakasikia ndugu yenyu ako pale barabarani amekufa.
Amekufa.
Nikakuja nikabebwa, nilibebwa hapo kwa barabara nikapelekwa mpaka kwa nyumba. Kupelekwa kwa nyumba nikawekwa katikati, kama vile nyumbani unasikia wanafanya mtu akiwa amekufa wanamweka katikati, nduru zinapigwa pale. Sasa mimi nilikuja nikawekwa, nilikuwa nimekufa kitu kama nusu saa, nimekufa. Nikiwa pale chini, watu nduru zinapigwa, wenye wanaomba wanaomba, wenye macho zangu zimekuwa white. Yani ikakuwa sasa yani niko wameshaona nimekufa kabisa. Wakapiga nduru. Sasa na ikakuwa wenye wananiombea wananiombea. Sasa kitu kama nusu saa hivi nikatoa chafya, nikajirudia. Kujirudia nikaangalia nikashindwa, na watu wamenizingira ni wakina nani? Dadangu akaniambia wewe ulikuwa umekufa. Kukufa? Si mimi nilikuwa sokoni. Akaanza kusema wewe ulikuwa umekufa. Kuangalia, by the way, nikaangalia masukari zimemwagika, majani zimechanganyika na sukari, yani vitu zangu zimeharibika. Vitu ziliharibika sana, vitu nyingi sana. So hapo Mungu akanisaidia, sikuweza kukufa. Ikakuwa sasa nikaendelea hivyo na maisha, tukaendelea sasa kukua hapo kwa shangazi yangu. Haya, muda ndio mamangu akakuja kutembea sasa, alipotoka Nairobi, sasa amekuja kututembelea huko mashambani. Alipokuja huko mashambani, akakuja akaona mimi niko naendelea na biashara. Akapata nilinunua baiskeli nini, akaniambia watoto wangu ni muda mrefu, ni miaka mingi sijaiwaona. Ndio tukamwambia vile kuko. Ndio sasa yeye akakuja akafurahia hata na biashara yenye nafanya, akasema mimi nitaenda na dada zako, lakini wewe ile siku utakuwa umeona unataka kukuja kunitembelea pia uko free. Yeye akachukuana na dada zangu akasafiri nao akarudi nao huku Nairobi.
So wakati ule akija nyumbani alikuwa analala wapi mamako?
Mamangu akikuja nyumbani alikuja kwa shangazi, na kwa shangazi kuna manyumba hapo ndani.
Oh, mahali ulikuwa unaishi.
Alikuja mahali naishi, maana alipoenda kule kwa boma akanini tu na akakuja huko, angeweza kulala pale. Maana watoto madada zangu walikuwa pia wamekuja kukaa kwa shangazi yangu, maana walikuwa wananipenda sana. So walikuwa wanahisi kunimiss sana. Sasa wakatorokea wakakuja kwa shangazi yangu. Hata hawakurudi tena kule, maana wangerudi wangepigwa. Sasa ilibidi mama alipokuja akawachukua wakakuja na yeye Nairobi. Hiyo wakati mamangu alikuwa anaishi hapa Kayole hapo stage ya Mihango. So akakuja wakakaa na yeye huko. Sasa mimi wakati niliendelea nikafika mahali nikaambia shangazi yangu, hata mimi natamani maisha ya sasa ya kurudi maisha ya Nairobi. Nataka niende nikajue mahali mama anakaa, pia mimi nikawekwa na yeye kidogo, alafu ndo nirudi. Sasa shangazi yangu hakufurahia, hakutaka sana kwa sababu mimi ndo nilikuwa kama msichana na kijana. Na yeye alikuwa nguvu zake sasa zimeanza kumuisha. Lakini nikamwambia shangazi, juu sasa hata nikikaa hapa hivi, wacha tu nikimbie niende huko, nijue huko ndarudi. Nilipokuja huko Nairobi, nikaanza kukaa na mamangu muda kidogo, tena nikarudi huko. Alafu sasa tena ndo nikarudi. So ndo nikakuja kukaa na mamangu. Kulikuwa na anko yangu fulani, dad ndugu ya mama yangu hapo, alikuwa anafanya kazi ya kupiga mawe huko Kware. Sasa kwa sababu unajua ukishazoea kushikashika pesa na umezoea ile kufanya fanya tu kazi, hauoni kukaa hivyo kama itakuwa vizuri. Sasa nikaambia anko yangu, kuliko mimi nikae hapo nikae hivi na hapa kwa hoteli, mamangu that time alikuwa na hoteli ka kibanda.
Amefungua kibanda yake.
Ya. Nikamwambia juu sasa dada zangu wao ndo wanamsaidia, si mimi anko, basi niendenge na wewe uko Kware. Akaniambia mtoto wa ndugu, mtoto wa dadangu, ile kazi ni ngumu, lakini juu wewe umetamani kufanya kazi tu. Tukaanza kwenda tunagonga na yeye mawe huko Kware, hizo kokoto tunapima, wheelbarrow ilikuwanga 8 bob. Unapata tumepambana, kuna zile zimepasuliwa na baruti. Unapata kuna mahali tu Mungu anakupea favor, unachota ta wheelbarrow mbili, unapata hiyo pesa tu haujagonga.
So hivyo hivyo tukakaa tukaendelea na anko yangu, tukaendelea na anko yangu. Sasa nikakuja ndo anko yangu akaniambia, jueni mtoto kijana na haufai kukaa kwa nyumba ya mama yako. Mama yangu alikuwa anakaa single. Sasa nikaanza kwenda kuishi na anko yangu. Hapo ndo nikaanzia maisha. Anko yangu akaanza kunifundisha hizo kazi. Hapo hapo tena anko yangu akakuja akapata kuna mzee mmoja hapo alikuwa anauza diesel na petrol na hizo petroli na mafuta taa. Ndo anko yangu akakuja akaona ile kazi ya pale inanilemea, maana unajua mimi nakuanga na shida ya kifua. Anko yangu akakuja akaenda akaongea na huyo akasema, niko na mtoto wa dada yangu, unaweza mpatia hii kazi juu ana bidii. Nikakuja nikapewa hiyo kazi, nikaanzanga kuuzia hizo ma 17 diesel na hizi magari za stage yangu, nikaanza kuziuzia petroli na nauza mafuta taa. Kuendelea hivyo nikafika mahali nikaona ninaweza kuwa na nyumba yangu. Hapo ndo nikakuja nikakomboa nyumba, ndio nikaanza maisha ya kujifundisha maisha ya nyumba. Hapo ndo nikakuwa sasa niko na nyumba sasa, na maisha haikuja ikakuwa rahisi vile nilifikiria. Maisha haikuja ikakuwa rahisi. Nikakuja nikafanya kazi kwa huyu mzee, ikafika mahali huyu mzee kazi yake ikakuja ni kama inapungua. Ikakuwa sasa akaniambia, juu sasa hii kazi imepungua hivi, sasa kitu chenye kiko hatutaendelea na hii kazi. Hatutaendelea na hii kazi. Kazi ikaisha, nikarudi tena maisha ya kuteseka. Kurudi pale kwa mamangu singeweza kukaa pale. Nikaanza tu maisha, nikaanza tu hustling zingine za kawaida. Na hapo nilikuwa na kipawa cha uimbaji. Na hichi kipawa cha uimbaji nikiwa pale nyumbani nilikuwa napenda nyimbo za Koffi Olomide. Sasa nilikuwa nikisikiza zile nyimbo, nilikuwa napenda kuzibadilisha, yani ile tune naibadilisha kwa Kiswahili. So nilikuwa na kile kipawa cha kuimba ndani yangu. Nilikuwa nasikiza hizo nyimbo, ninaanza tu ninafuatilia zile beats, ninaimba na Kiswahili. So nilipokuwa naendelea kuimba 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 hivyo, hata nikikuja hapa Nairobi, wakati hizi kazi zingine zilikuja zikalete shida, kulikuwa na kijana mmoja mwenye alikuwa anasoma na dadangu mdogo. Dadangu mdogo alikuwa anasomea hapa secondary, namalizia hapa. Sasa yeye alikuwa anapenda kuimba sana, alikuwa anaitwa Kaka, ni Mtanzania. Alikuwa anapenda kuimba sana hizi nyimbo za kina Celine Dion nini. So nikaanza kumfeel sana, nikaona huyu nikishikana na yeye si ninaweza hichi kipawa changu kuendelesha. Hapo hapo nilikuwa sijaokoka. Tukashikana na yeye, alikuwa anakuja tunaandika nyimbo, naandika nyimbo. That time nikaanza kukua rapper. Nilikuwa naandika song, mimi nilikuwa na compose song, choruses mimi ndo nilikuwa natunga, mimi nakuja na ideas. So tukaanzanga hivyo, tukaanzanga hivyo, tukakuja tukaform group. Hiyo group kwa tunaimba hizo nyimbo za dunia, but hakuna mahali zilienda. So kukaa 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 muda, ndo hao wakakuja wakarudi, hao marafiki zangu. Hiyo group ilipo split, mwingine akarudi Tanzania, mwingine Kisumu, mwingine Mombasa. Sasa nikabaki peke yangu. Sasa kubaki peke yangu, kukaa muda hapo hivyo, nafanya fanya utushughuli twangu, hustling hustling, nikipata kazi hata saa zingine nikapatiwa ucaretaker, naosha maploti, naenda natengeneza hizi mitaro, nimefanya hizi makazi, naenda napika mandazi. Yani mimi sikuwa nachagua kazi na sijapenda kuchagua kazi. So nikakuwa nafanya hizo mahustling mahustling, nikitafuta pesa ya kurekod. At that time recording ilikuwa expensive sana.
Bado ulikuwa unataka kurecord secular?
Yeah, nilikuwa nataka kurekod secular na at that time kurekodi studio zilikuwa mbili, ilikuwa Ogopa DJs na hiyo Calif Record. Hizo ndo studio zilikuwa juu sana, na Ogopa DJs ilikuwa kama 50,000 ndio urekodi nyimbo. So ikakuwa ni vingumu vile naweza pata hiyo pesa. So ikakuwa sasa mimi nikasema hapana, siku moja Mungu atakuja tu kunisaidia, maybe naweza patana na mwanamuziki tusaidiane na yeye. Lakini kumbe Mungu hakuwa amenipangia kwa hizo nyimbo za secular. Kukaa kuendelea hivyo maisha, kuendelea hivyo maisha, maisha kuendelea, ikafika mahali hapo ni 2008. Hapo nilikuwa nimeshapatana na msichana fulani, kama nimeanza sasa pia mimi kujifundisha maisha ya ndoa.
Ukaoa sasa?
Nikaoa sasa.
Mwaka gani sasa?
Hapo ilikuwa ma 208.
Okay, 208.
Huyo dada nilipatana na yeye ma 207, 207 hapo hivyo. Not 207, tulipatana na huyo dada 206.
Oh, 206.
Ya 206. Tukaanza na yeye maisha ya ni yeye alikuwa anatoka Githurai. Sasa tulipatana na yeye, tukaelewana na yeye, tukaanza maisha ya ndoa.
Kabila gani?
Yeye ni Mnyore.
Mlio tu kama mimi.
Okay.
Sasa tukaelewana na yeye. Huyu dada alikuwa anaishi na dada yake. Ndio alikuwa amelelewa na single mother. Sasa alikuwa anakaa huko Githurai. Sasa tulipopatana tukakuja tukakaa. Nashukuru Mungu maana tulifanikiwa na yeye watoto wawili wasichana. Mmoja anajiita Whitney mkubwa na wa pili Sasa Whitney ako form 2.
Ako miaka ngapi sasa? Wow.
Ako form 2.
Congratulations.
Yes, thank you. Na Michelle sasa ako form 1. But nashukuru Mungu nimekuwa niking'ang'ana hapa na kule nikiweza kuwasaidia.
Sasa uko kwa ndoa, sasa tunapozungumza uko ndani ya ndoa.
Okay, sasa tukaendelea hivi. Hiyo ndoa haikukuja ikafanikiwa.
Baada ya muda upi?
Baada ya tulikaa na yeye miaka 5, lakini katika hiyo miaka 5 ninahesabu ni miaka 3. Maana miaka 2 ilikuwa kuja nenda kuja nenda.
Okay.
Alikuja akakuwa msumbufu sana kwa sababu ule dada yake mwenye amemlea alimlea na tabia zingine, maana huyu dada yake hizo ndo tabia pia alikuwa anafanya. So sasa alizoea zile tabia. Sasa huyu dada yake alikuwa anampigia simu kila mara. Alikuwa anapenda kuenda kwa dada yake, hangeweza kukaa na mimi. So sasa ikakuwa maisha ni kukosana, ni kupigana, hatukuelewana. Kweli akakuja akaenda na hao watoto. Alienda na hao watoto na kabla tuachane na yeye nilibaki na mtoto mmoja huu mkubwa anaitwa Whitney. Hata nikakuja nikajikaza, nikaanza kumpeleka shule. Nikampeleka shule nyingine inajiita Joakim. Hapo alikuwa ameanza baby class. Sasa huyu dada kwa sababu yeye alitaka kukaa na watoto wake. Siku moja akapanga tu, akapanga alikuwa akakuja pia alikuwa anaenda kwa waganga huyu dada. Sasa huyu dada alipoenda kwa mganga alipatiwa dawa. Huyu dada alipokuja alikuja ili anataka huyu mtoto. Maana alikuwa ameona nimekatalia huyu mtoto, maana huyu mtoto alikuwa ananipenda sana. Sasa mimi usiku nilipokuwa nimelala, huyu dada alikuja mchana mzima, alijaribu kutumia kila njia yote, kila tactics zote aibe huyu mtoto, haikuwezekana. Sasa usiku yeye hakulala huku, akaenda kwa ndugu yake side za Utawala. Alipoenda kwa ndugu yake side za Utawala, usiku nilipokuwa nimelala, niliota naumwa na tumbo. Nilipoota naumwa na tumbo,
Mwana tumbo ndio hiyo.
mimi sasa niliumwa na tumbo ile serious.
Oh, uliumwa na tumbo.
Niliota naumwa na tumbo.
Okay.
Na kuota naumwa na tumbo, nikafikiri ni ile kuota, kuamka kweli nilikuwa naumwa na tumbo. Nikapelekwa hospitali na majirani. Huyo jirani mmoja alikuwa anaitwa George. Akanipeleka hospitali. Aliponipeleka hospitali wakanikataa. Hiyo ilikuwa hiyo hospitali kwa hapa jamii yangu inajiita 3 in 1. Wakanikataa, wakaniambia nipelekwe Kenyatta. Huyo wakasema na watu wa pikipiki wakakuja wakanileta hapo Kayole Hospital. Kuleta Kayole Hospital wanajaribu kuangalia magonjwa hawaoni. Nikakuwa ninaumwa na ninahisi na uchungu sana. Kukaa muda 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 nikapigia nikakuja nikapigia pasta fulani hapo simu. Nikamwambia mimi niko nakufa. Akaniombea, nikakuja nikapata nafuu, nikarudishwa kwa nyumba hiyo usiku. Ilikuwa kitu saa 11 nikarudishwa. Sasa kurudishwa ilikuwa on Saturday. Kesho yake on Sunday akakuja huyo sasa huyo mke tuliachana na yeye. Wakanidanganya, nikawasindikisha mpaka Githurai. Akaniambia tu mtoto ametaka kwenda kusalimia mtoto mwenzake alafu arudi. Sasa mimi sikujua vile alienda kalala Utawala, walienda wakapanga na huyo ndugu yake na dada yake mwingine. Mimi nikawasindikisha mpaka Githurai na mimi tukarudi na ndugu yake. Ndugu yake akaniambia mtoto atarudi, we wacha tu mtoto aone mwenza. Kumbe ilikuwa mpango hivyo, ndo mtoto na akaenda na akaenda. Mtoto alitoka akiwa baby class. Mimi hao watoto mbele ya Mwenyezi Mungu nimeona watoto wakiwa, nimeona Whitney akiwa form 2. Ndio namuona na macho zangu.
Aliweza kuolewa kwa mume mwingine ama ilikuwaje?
Okay, alikuja akaolewa kwa mume mwingine Mtanzania. Wakakaa na yeye miaka 5. Wakakuja wakakosana.
Alipata mtoto?
Alikuja akapata mtoto kijana anaitwa Junior na huyo Mtanzania, walikuwa wanakaa hapo Kahawa West. Wakaachana. Sasa kuachana akarudi maisha ya kujikalisha kivyake. Although nilikuwa nasikia rumors rumors ni barmaid, although siwezi sema maana mimi sikuprove, lakini nilikuwa nasikia sikia hivyo. Kweli akakuja akaanza kunipigia pigia simu, anataka turudiane. Lakini mimi nikakuja nikamwambia haitawezekana, maana mimi niliona kama kweli alikuwa anataka kuniua.
Nikaona sasa mimi huyu nikisema nimrudishe itakuwa shida.
Mm.
So kweli watoto wangu wasichana wamekuwa wakinifuata kwa mtandao.
Mm.
Wamekuwa wakinifuata kwa mtandao. Nashukuru Mungu.
Nani anawasomesha?
So kuwasomesha nilikuwa najikakamua pia mimi.
Mm.
Nilikuwa natuma chenye nimepata. Lakini sana walikuwa wanasomeshwa na huyu mama yao. Nilikuwa napata kidogo natuma, napata kidogo natuma. Maana hiyo wakati mimi sikuwa najimudu, sikuwa na kazi. Sasa nilikuwa nafanya fanya hizi mahustling, nikipata kama 1000 natuma. Pata hivyo hivyo mpaka hivyo hivyo, hata kuna mahali nilikuja nikalemewa. So yeye naye kwa sababu alikuwa na kazi na alikuwa na wenye wanaweza msaidia kifedha. So yeye tusema muda mwingi sana ni yeye ndo amekuwa akisomesha hawa watoto.
Na wewe haukuweza kuoa mke mwingine tena?
Okay, sasa tukiendelea hapo hivyo 208 ndo nikakuja, ndo tukuja tuliachana na huyu mwanamke sasa hapo ma 208 ndo tumeachana na yeye. Sasa kuachana na yeye nikakuja nikaokoka. Kuokoka nikakaa kwa church, nilikuwa nalala hata kwa church. Juu vitu zangu zilikuja zikashikwa, sikuwa na kazi, zikapelekwa kwa chief. Sasa ikakuwa mimi sikuwa na kazi. Sasa mimi nikaambia pastor, juu mimi sina mahali pa kulala. Pastor akaniambia, pastor wangu anaitwa Pastor Edmond Juma. Yeye ndo amenilea kiroho.
Kanisa gani?
Kanisa letu linaitwa Faith Apostolic Revival Ministry, lakini hiyo wakati tulikuwa kwa kanisa linaitwa Upper Room, babake wa kiroho sasa.
Oh. Mm.
So sasa mimi nilipokuwa nimeokoka hivyo, vitu zangu zikashikwa, zikapelekwa kwa chief.
Mm.
Sasa mimi sikuwa na nyumba. Sasa mimi nikakuja nikaambia mchungaji, juu mimi sasa vitu zimeshikwa ziko kwa chief na mimi niko kivyangu. Akaniambia utafanya hivi, wewe utakuwa unalala hapa kwa church kwa kiti. Na wacha nikuambie, nikikurudisha nyuma, before nianze kwenda kulala kwa hiyo church, Mungu aliniletea ndoto. Nikiwa tu nimelala, Mungu akaniletea church vile inakaa, na nimehamia kwa church na familia yangu. Sasa mimi nilipokuja kuuliza pastor hii ndoto maana yake, ndo akaniambia hiyo iko inamaanisha ati utakuja kulala na familia yako ndani ya church. Ilikuwa inamaanisha ni wewe Mungu anakuja kukuleta, utakuwa unaishi kwa church hadi utakapokuja kugrow, ndo sasa uanze maisha yako. Kweli nilala kwa hiyo church mwaka mzima mpaka ilipofika mahali pastor wangu alipokuwa alitoka akaenda kuanzisha church yake. Mimi nikamfuata, maana yeye ndo alinizaa kiroho. Tukakuja hapa Masimba, church inajiita Faith Apostolic Revival Ministries. Tena nikalala kwa hiyo church one full year nikiwa hapo ndani. Hapo sasa,
Na kanisa lingeweza kukuchangia hata hela uweze kuchukua hata single room ama ilikuwaje?
okay, kanisa lilikuwa linapitia changamoto na mchungaji ndo alikuwa sasa ameanzisha huduma, alikuwa bado ako chini, hata pia hata kwake pia alikuwa na struggle.
Mm, okay. Mm.
So sasa mimi nikaona kweli juu hata sikuwa nahisi mimi nilikuwa tu vizuri pale kwa church juu chakula alikuwa ananipatia na nilikuwa mtoto wa church sana. Mimi ndo ningeamka nioshe church, ningeamka nifanye vitu za church zote.
Mm. Mm.
So unakuja unapata mimi niliishi maisha ya pale kwa church.
Mm.
Sasa nilikaa kwa church hiyo 2 years, 2 good years.
Mm. Mm.
By the way, nilipoachana na huyo mwanadada huyo ambaye alikuwa mke wangu, huyo former wife, nilikaa 10 good years nikiwa kwa church, nikiwa na hudumu kwa church. Maana after 2 years ndo church ikakuja ikanichangia, wakanikombolea nyumba. Sasa nikaendelea nikiwa pale kwa nyumba nafanyia church. Sasa 10 good years nikiwa pale, nimekaa pale kwa church, ndio nikakuja nikasema hapana, hii wakati imefika sasa, wacha pia nitafute mwenye anaweza kuwa sasa mke wangu. Maana pastor hata alikuwa anapenda kunishauri, alikuwa anapenda ananiambia usikae hivyo sana. Maana pastor wangu najua nilikuwa nimemchukua kama babangu na mamangu, yeye alikuwa closer sana mpaka saa hii. So ndo nikakuja hizo harakati harakati. Sasa unajua kuna wakati nilikuwa nakaa pale kwa church sikuwa natoka, maana mimi ndo nilikuwa na kifungu ya church. Mimi nilikuwa natokanga church Sunday, sasa ile tumemaliza service, wiki mzima niko pale kwa church. Sasa Sunday sasa ile tumemaliza service ndo naenda kutembea tembea, lakini siku zote nilikuwanga pale church. So sasa ndo wakati nilipokuja kukuwa released na church yenye ninaweza kutembea tembea huku nje. Sasa kuna wale walikuwa wameshazaliwa kiroho, wale wako ndani ya church sasa wamekuja kushikilia mahali pangu.
Mm. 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 So ukaoa ukapata mke sasa.
Sasa hapo ndo nikakuja nikakutana na mwanadada.
Mm.
Nikakutana na mwanadada anajiita ni mwanadada, ni Mluya, anatoka Kakamega, anaitwa Sylvia Blessings.
Kutoka wapi? Mhm. Mhm.
Na mimi naitwa Patrick Blessings.
Mm.
Ni mwanadada nampenda sana na nampenda sana, ndo mke wangu sana, bado tujafanikiwa naye mtoto.
Mm. Mm.
Tumekuja tumekaa ni miaka 2 sasa, ni mitatu. Sasa hii babu yake alikufa, ako kule mashambani, na vile babu yake alikufa, so sasa mimi yeye ako pale mashambani, mimi niko hapa Nairobi, na ile kitu chenye kiko changamoto chenye bado ningali napitia. January this year nimekuja ndo nikapatikana na shida. Mimi hata sasa vile unaniona hivi sina mahali pa kukaa, ninaishi kwa marafiki, na Januari ndo
Na mke yuko wapi? Nyumbani kwenyu ama yuko kwao?
mke yuko nyumbani kwao. Januari vile shida ilikuja ikatupata, nikaona kweli sitaruhusu mtoto wenyewe ateseke. Juu sikuwa na kazi na nyumba imefungwa.
Nyumba pesa ngapi?
Nyumba yenye nilikuwa nakaa ni bed sita, ni 5000 Kayole.
Kayole.
So sasa unakuja unapata nyumba ilipofungwa, ikakuwa hatuna lingine. Nikakuja nikaambia msichana yenyewe, juu yeye alikuwa anafanya na online, alikuwa anapenda hizo kazi za online kubet nini, so pia simu yake ikaibiwa, ikakuwa sasa ni kama yani tumerudi back to zero. Sasa nikamwambia fanya hivi, wewe itabidi uende kwa shangazi yako, shangazi yake ako hapa Pipeline, uende ukaekae huko, mimi nijipange pange, alafu ndo tutanini. Kweli maisha ilizidi kuwa ngumu sana. Hiyo Januari nimeteseka, nimelala kwa vibanda, nimelala kwa hizi magari za kanisako, watu wamenipiga usiku, nimekuwa nikiteseka mpaka hata saa hii.
Ulikuwa kanisani tena umeanza kulala katika magari za kanisako. Ni wapi ulienda wrong ukaacha kanisa? Maana pia uko Jacaranda, ikakuwaje pia uko Jacaranda kwa wanasiasa?
Okay, sasa ilikuwa hivi, wakati nilipotoka pale kanisani ni ile sasa nilikuja nikaingia kwa mambo zangu na hii mambo zangu za kuimba. Sasa ikakuwa pale kanisani, si unajua sasa nilikuwa sasa nimekuwa released. Unaona, naweza fanya mambo zangu. Sasa ikakuwa nimeanza kutafuta mambo na mastudio nini, ndio nikuje nirekodi nyimbo zangu. Sasa nikakuwa niko busy sana huku, hata mchungaji aliniallow, maana aliona niko na kipawa ndani yangu.
Okay.
Na sasa hii nyumba yenye nilikuwa ndani niliachia wale wenye walikuwa na grow. Juu sasa nilitaka pia mimi maisha ya kivyangu, maana unajua pale kwa church uko limit. Hauwezi olea pale kwa church, ile ni nyumba ya church. So ikakuwa vile pale kwa church siwezi olea na siwezi fanya nini zangu, ndo nikataka sasa pia mimi kwenda kuanzisha maisha yangu ya kivyangu. Na hapo ndo tulikuja tukapatana na huyu dada sasa. Sasa ndo nikiwa pale kwa church nilipatananga na mwimbaji mmoja anajiita Mose. Yeye ndo alikuja akanikaribisha studio yake, ndo akanirekodia, ndo nikaanza kutrainia pale. Lakini huyu Mose alinitumia vibaya, akinidanganya.
Yeye ndio alikuwa producer wako?
Yeye ndo alikuwa kama producer wangu. Na huyu Mose nikirudi nyuma sasa, kama nimetoka kwa church, nimepatiwa ile ruhusa nianze kujishughulikia kivyangu. Huyu Mose nilipatana na yeye. Nilipopatana na yeye akaniambia ako na studio. Juu nilikuwa namjuanga bado ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Akaniambia ako na studio. Nikamwambia hata mimi natafuta studio. Akanikaribisha studio yake, ilikuwa inaitwa Ndoto Records.
Kayole.
Kayole hapo Naivas. Sasa mimi nikaanza kwenda studio yake. Kumbe yeye hajui mambo na producing. Ako na hizi vifaa, amenunua kila kitu. Sasa yeye kuna producer mmoja alikuwa anaitwa Abbas. Alikuwa anakuja pale, kumbe yeye ndo alikuwa anamproducia nyimbo zake. Sasa huyu Mose, mimi nilipokuwa katika ile studio yake nilikaa miezi 6. Nikakuwa mvumilivu, napenda kukuwa patient sana. So sasa alikuwa ananiambia nitakurekodia, nitakurekodia. So sasa mimi Nilikuwa nimeshampea 800.
Bado ushamlipa pesa?
Juu alikuwa ameniambia ataniproducia na 2000.
Pesa ngapi? Oh, okay.
So sasa mimi nikakuwa nimempea 800.
2000 pesa kidogo sana kwa music. Alikuwa anakutufanyia tu kama hiari tu kwa upendo labda.
Yeah. So akaniambia nitampatia 2000 na atanirekodia. Sasa mimi nilipompatia hiyo 800, tukaanza hapo kwa studio. Sasa mimi nikaanza kuanga hapo kwa studio. Akanitumia sasa, kumbe yeye nia yeye hakutaka kunirekodia na hakutaka kuniambia ati mimi sina sauti ya kuimba. Yeye sasa kumbe huku nje anaambia wenye wanakuja, mimi huyu kijana mimi sioni kama ako na kipawa cha kuimba, lakini nimeshindwa kumwambia. Sasa mimi nikakaa na huyu Mose pale kwa studio, mimi ndo nikakuwa kama mtoto wa studio. Mose at that time pia alikuwa anauza makompyuta.
Sasa wateja wa kompyuta walikuwa wanakuja pale, mimi ndo nilikuwa nafungua geti, maana mimi ndo nilikuwa na kifungu ya geti.
Mm. Mm.
Nafungulia wale wateja wakikuja, wanakuja wanafanya biashara, wanaenda.
Mm. Mm.
Nilivumilia miezi 6 nikiwa pale kwa studio, na imagine sasa hiyo niko na nyumba na nyumba silipi na sina kazi.
Mm.
Na huyu Mose alikuwa analipwa na Skiza Tune, alikuwa anapatiwanga 60,000 mwisho wa mwezi.
Mm.
Mose hakunisaidia.
Mm.
Niliishi kwa kuteseka kwa mikono ya Mose miezi 6.
Mm.
Sasa huyu producer mwenye alikuwa anamproduce nyimbo ndo nikakuja nikamwambia mimi nakuanga niko na tamanio, maana kuna nyimbo nimeandika, lakini huyu Mose amekataa kunisaidia. Akaniambia hata ako na studio hapa Nyamavila. Sasa nikipata nafasi naweza endanga hapo hivyo ani train vocals. Unaona? Nikamwambia sawa, ndakuwa nakuja. Sasa mimi huyu Mose sikutaka nitoke hapo kwa kukosana na yeye. Unaona, maana alikuwa ameshanizoea. Sasa mimi kukakuja kijana fulani alikuwa anataka studio kurekodiwa. I think ilikuwa on Sunday. Hiyo Sunday nikachukua kijana nikampeleka, nikamwambia twende, kuna studio mimi naijua. Tukakuja naye mpaka Nyamavila. Hapo ndo tukajuania na huyo Abbas, ndo tukaanza kazi ya recording. Ndo nikamwambia hata huyu msanii nimekuletea huyu client, akaniambia umefanya vizuri sana. Akaniambia ulikuwa umeniambia unataka kurekodi, nikamwambia yeye. Nikamwambia mimi nataka kurekodi lakini sina pesa na sina kazi. Akaniambia juu already umejifungua moyo na yeye pia unajua ya basi mtu ameokoka ni mtu kama pastor. So akaniambia mimi nitakusaidia. Akanirekodia wimbo wangu mmoja unajiita Haleluya.
Unaweza tuimbia kidogo?
Ya, hiyo wimbo inajiita Haleluya.
Kibali dakika moja tu, yeah.
Sawa, inaimba hivi. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amina. Haleluya, uinuliwe, wewe ni Bwana wa mabwana. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amina. Haleluya, uinuliwe, wewe ni Bwana wa mabwana. Hiyo ndo chorus hiyo wimbo.
Wow, una sauti nzuri hivyo, na mbona ukajipata Jacaranda katika wanasiasa?
Nashukuru Mungu.
Jacaranda tunakujua huko ni sarakasi ya siasa, mbona uko kwa siasa?
Okay, siasa, hata babangu alikuwa na siasa ndani yake. Babangu kuna wakati mmoja alitamani kukuwa mwanasiasa, na nikaona hiyo siasa pia iko ndani yangu. Although nimependanga siasa, maana mimi nimekuwa nasomea somea vitu za siasa, naenda kwa hizo vitabu, naingia pale kwa library nasoma soma mambo na siasa. Nilikuwa napenda sana kusoma stori za huyu mwanasiasa ambaye anajiita Raila Odinga. Nimependa kusoma stori zake, historia yake, the way vile amekuwa juu. Nilikuwa napenda ushupavu wake kwa siasa.
Na mbona ukajiita grandson wa Martha Karua?
Okay, nilijiita grandson wa Martha Karua maana huyu mama niliona ni Iron Lady, na nikaona huyu mama kweli amepigania taifa la Kenya, na kuna wakati ashasimama hata kukuwa rais, na nikaona kweli ni mama ambaye mimi yenyewe kweli nampenda. Huyu Martha Karua mimi nampenda, ni mama ambaye mimi napenda siasa yake, maana yeye hana siasa ya matusi, na nikiangalia tena ni mama ni lawyer, na nikaona hata kuna wimbo bado nilikuwa nimetoa wimbo ingine najiita Mambo Matatu, na nikaona kweli alitetea King Kaka wakati ule governor alikuwa huyo governor wa Kiambu anaitwa Waiguru, wakati alipoanza kusumbua King Kaka, nikaona kweli alisimama na yeye, na nikaona kweli huyu ni mama ana roho ya kusaidia watu, na nikaona ni kweli yeye ni mama anaweza kuuza hata mayouth, na ndio kwa maana nilimpenda, ndio nikakuja nikajiita kisiasa grandson wa Martha Karua.
Wacha nikuregeshe nyuma kidogo.
Yeah.
Mamako aliweza kupata kuolewa tena ama bado yuko tu maisha ya single mother, na uhusiano wako na mamako ukoje? Tukienda kumalizia kwa dakika moja.
Okay, mamangu hakuweza kuolewa. Mamangu yuko bado single mother. Ni mama mwenye bidii, ni mama mcha Mungu, ni mama ambaye amejitolea kwa mambo mengi sana na analea mpaka wajukuu wake. Hata watoto wangu wakati mmoja washakuja hapo, anatamani akae nao. Ni mama ambaye yeye anajifanyia kazi ya anafanya kazi kufulia maoria. Although ndiye anapitia changamoto ya kifedha, kulipa nyumba, kusomesha watoto, lakini mama ambaye yuko hata yeye ana stori zake nyingi sana, ile uchungu ambaye anapitia.
So yeye ni mama ambaye yuko na ni mama ni mcha Mungu. Ya, ni mcha Mungu ya.
Mtu akikutafuta katika mitandao ya kijamii atakupata kama nani? Nimeona wewe ni mwimbaji.
Okay, ukinitafuta katika mitandao ya kijamii, mimi naitwa Patrick Blessings. Ukienda pale YouTube utapata kuna wimbo nimeweka hapo moja iko na video inajiita Makuu. Iko hapo, unaweza isikiza, itakubariki, unaweza subscribe, unaweza watch, unaweza share. Hiyo iko hapo nini YouTube. Na ukienda Mdundo pia unaweza andika Patrick Blessings Songs na utapata kuna Tenda wa Kuone, Shusha Roho wa Uponyaji, Ipo Siku na nyimbo zingine. So changamoto yenye niko nayo ya mziki, nilikuwa ninawaomba well wishes. Mimi niko na kipawa cha kuimba, mimi naimba nyimbo za Mungu, na nilikuwa ninawaomba tu kwa moyo wa unyenyekevu. Hizi nyimbo zingine sijaweza kufanya video, na nilipoenda kuuliza niliambiwa video moja ni 30,000, na mimi sina pesa kufanya hiyo 30,000 ya kutolea video. Hata kwa sasa hii sina mahali pa kukaa, ninaishi kwa mtu na huyu mtu pia ananiharakisha, ananiambia nitoke kwa nyumba yake. Sasa mimi nakuomba mtu yote pale nje mwenye mtu yote pale nje, ninaomba tu kwa upendo wa Yesu, uwe na moyo wa huruma, unisaidie, maana hata familia yangu inatamani kurudi kwa nyumba, na sio vizuri familia tukae kama kuseparate.
Angalia ile kamera.
Mke wangu anataka arudi kwa nyumba, sina kazi, mimi naweza fanya kazi yote, hata kama ni kazi ya caretaker ninaweza fanya, ni kazi yote naweza fanya. Mbali chenye kiko ndani yangu sana ni muziki, na ninaomba mnisaidie niweze kufanya video, na niko na nyimbo zingine nafaa ni record. Jina ni Patrick Blessings, ninawapenda na upendo wa Yesu. Hata mke wangu mahali yuko anaitwa Sylvia Blessings. Naweza pata kusalimu watu wawili watatu.
Ni sawa.
Okay, ninashukuru kwa babangu wa kiroho anaitwa Pastor Edmond. Kanisa lake linaitwa Faith Apostolic Revival Ministry, iko hapa Masimba. Anapitia changamoto, mtu pale nje anataka hata wa kumjengea kanisa, maana kanisa linanyesha ndani, anataka hata anunue shamba. So please, ukiwa pale nje unaweza kuja, pia anahitaji mchango. Mimi hapa niko, mamangu pia ni mjane, anaitwa Jenny Msimbi, ninamsalimu mahali yuko. Ninaweza salimu mtu kama Omoshi Wanawa, na salimu Kimbikimbi, na salimu Songa Songa, na salimu tuko na mmoja hapo anajiita Kamau wa Kisumu, au wako pale Jacaranda. Although mimi kwa sasa si mwanasiasa vile, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na kuomba pasta hapo nje, ukinialika mimi nitakuja crusade, nitakuja kesha, event yoyote, hata harusi, mimi niko tayari kukuja. Na pia ninapitia changamoto nyingine pia, ukiona simu yenye natumia ni katululu, so ukiwa na simu ya touch yenye unaona umeiweka tu, niko hapa napitia changamoto. So please, mimi ni mwimbaji, tafadhali mnikumbuke hata na hizo simu zenyu mko nazo, nitashukuru na nitashukuru. Mbarikiwe sana.
Nataka kwa sekunde 30 tu unijibu swali hili.
Yeah.
Ni swali mboga. Umesema umetoka polygamous family.
Yeah.
Do you support polygamous marriages? Na unaweza penda kwa mmoja?
Okay, mimi siwezi support polygamy family because hata mimi mwenyewe nilikataa na nikaambia Mungu nisiwahi kukua kwa polygamy family, ndo maana iko na changamoto yake. Mimi ningetaka tu mtu yani awe na mke mmoja, ili unapolea watoto ulee watoto wako kwa ile njia ya ustaarabu na njia iliyo nzuri. Maana polygamy family uchawi inakuanga hata ndani, watu wanaendeana kwa uganga, wanauana, ili hawa watoto wanapobaki hapo wanabaki ni kuteseka. Mimi singetamani watoto wateseke kama vile mimi nimeteseka, maana nimeteseka, na hata bado siku ingine tukipata nafasi nitawaeleza story zaidi, maana ni mrefu, ni story kubwa, na nilikuja nikaifanya hii story hata kwa Nairobians. Ya, nilifanya hii story. So singetamani mambo na polygamy. Kwa upande wangu mimi Ninapinga polygamy. Yeah.
Asante sana Patrick Blessings, wana EddyMacks TV Trends. Mnapoona hapa tumekuwa tunachapa story na Patrick. Thank you so much kwa kutupatia muda huu kuzungumza nasi, kushare your story. I know your story, it will encourage somebody, it will change somebody's life, na kila mtu atabarikiwa. And to our audience, stay tuned. This is EddyMacks TV Trends, where we bring you hot hot stories from all corners of life. Stay tuned.